Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Nami pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo ametenda katikati ya familia yangu. Hakika nimemwona Mungu katika yote, kama alivyotangulia kusema Baba, tumemwona Mungu katika yote. Mungu amesema na mimi. Kwa kweli nimesikia kupokea kitu ambacho kilikuwa ni upande wangu, kimeniponya kwa sehemu ya maisha yangu. Namwambia Mungu asante kwamba nishukuru katika yote. Yaani nisishukuru tu pale ambapo ninapofanikiwa au ninapoona mambo yameenda vizuri. Nishukuru hata kwa yale mabaya ambayo yanatokea, bado napaswa kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote aliyoyatenda katika maisha yangu. Kwa kweli Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu katika yote. Namwambia Mungu asante kwa miaka yote hiyo iliyopita, na hata sasa ametupa neema ya kuona mwaka mwingine. Heshima, sifa na utukufu ninamrudishia yeye aliyetenda yote. Amina.
Amen.
Hapa wengine tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama mkwe aliyeko Moshi. Mwaka jana hali yake ilikuwa mbaya sana, lakini tunaendelea kumwamini Mungu, hata sasa anaendelea kuimarika afya yake. Lakini jambo la pili, mimi binafsi Mungu ameniponya. Ilikuwa Jumatano ya miezi miwili imepita, wazee wa kanisa walikuwa wanafundisha hapa kuhusu miujiza, matendo ya miujiza. Wakatuuliza hivi, mbona ni kweli matendo ya Mungu yanatendeka au hayatendeki? Mimi nikajibu, Mungu waga anatuponya, ila hatusemisemi tu, huwa Mungu anatuponya. Jumamosi iliyofuata tukawa nyumbani na Loidia Gladi na Baba Gladi, tukaambizana hii kabati tuisogeze ili tufagie. Wakati tunaisogeza, mimi nikaumia kana kwamba nikaona mgongo umetengana. Nikaumia, nikamwambia wenzangu nimeumia. Wakasema Gladi unafanya masialo na tutegea. Niliumia kiasi kwamba siwezi kuhama pale nilipo. Nikaendelea kujitia nguvu, wakaniombea, lakini bado. Ilikuwa ni muda wa kuja mazoezi ya kwaya. Nikasema ninakwenda kwa imani. Mume wangu akaniambia usiende, sina hela ya kutosha kukulipia teksi. Mbona umeumia sana? Nikasema nitaenda tu. Wapendwa, Mungu anaponya hata ukija kwenye mazoezi. Nilipofika mahali hapa, hata kwenye daladala ya kwanza nimeshuka pale Mtongani, watu wote wananihurumia ninavyoshuka, yani hivi siwezi hivi, yani naona mgongo umeinukia hivi. He, nasema Mungu wangu, najiombea nisizidiwe. Nimefika hapa nikakuta wenzangu wanafagia ndo waanze mazoezi. Tukafagia nao, huku nakemea, huku nakemea. Nimefika pale mbele kuanza mazoezi, nimeweka na kiti labda nitazidiwa. Mungu wa ajabu, tunavyoanza mazoezi na yale tulivyokuwa tunafanya usafi kanisani, mpaka nasimama kufanya mazoezi, sikusikia tena ule mgongo mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa kuniponya kwa njia rahisi. Kwenye usafi nafika mazoezi niko mzima.